Kaka, dili limekuadilisha, yaani mchongo mchongoma.
Unamaanisha nini?
Yaani watu wa pwani wanakuambia dindi limeingia nyenga, na watu wa bara wanakuambia bwawa limeingia ruba.
Unanichanganya. Wewe niambie nini kinaendelea?
Chanel yuko nyumbani kwako na Sonia wanakusubiri.
Du. Sasa inawezekanaje sasa?
Hivyo hata sijui utafanyaje.
Chanel, hebu ingia ndani tulale. Eh? Unajua wanaume safari zao hazitabiriki, hasa wao wasioishi na familia. Mwanaume anaweza akaunganisha safari asirudi nyumbani kwake hata kwa siku kadhaa.
Sidhani kama naweza kupata
Utapata, na hata kama usipopata ni heri usubirie ndani kuliko hapa nje. Saizi hebu angalia, kuna baridi, mbu, usiku wenyewe saizi ushakuwa mkubwa. Hebu twende ndani bwana.
Hivi kwa mfano tukakuta Chanel hajalala bado, anasubiri pale nje, tunafanyaje? Eh?
Utajua cha kufanya. Alafu acha kuwaza kushindwa shindwa, sababu wahenga wanasema aliwazalo mjinga ndio linalomtokea.
Na hapo tuombee Mungu tukute amelala.
Kumwombea Mungu alale na apitie na usingizi mzito kwelikweli ni Madebe, manake ndo mtu hatari zaidi wa kumhofia.
Leta nani? Tani chimbe.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini sasa? Utumfingilishe hapa. Sawa. Na tukamfukie.
Sawa sawa.
Hansi, umerudi?
Taratibu.
Sasa hapa inabidi tusubiri mpaka walale, maana asubuhi sitatukutia hapa hapa.
Hapa tupo tomwe. Rasta kama umeme. Hata wakikuona utajifanya. Sawa. Dogo. Ili hata kama. Sawa. Lakini utafuta.
Sawa. Oh, no. Sasa tunafanyaje sasa?
Hamna namna.
Ama Debe na ingie ndani alale. Yes.
Vipi binti, kwema?
Kwema. Nimesikia kama mtu anatembea, nikajua Hansi atakuwa amerudi.
Hata mimi nimezisikia hizo kelele. Kwa hali hii itakuwa ni wezi.
Labda.
Hamna kitu.
Chaneli, huyo Hansi kama atarudi utamuona tu. Utakuja kuzua mabalaa mengine bure sasa hivi. Hebu ona usiku ulivyokuwa mkubwa. Twende ndani.